Ora ora.
Ea.
Wadufudu wadufudu wadamchu.
Inakuwa ni nini?
Wadudu.
Inakuwa ni mbanyi.
Mna sio wadudu kwenye udongo, si wadudu ni wachuga tu koko kwenye udongo wala kwenye unga.
Ndo hivyo watabaki watachoka wenyewe yani.
Waelekezi.
Ndo hivyo wadudu baridi baridi ipi yo jomba, mbona kama vile unatukorogea yenyewe, ni staili gani?
Naona hapa tumejificha kwenye nini? Ase mbona kama vile unatuleta mjomba yetu.
Baba usi akaona kama ni mangalanyo yenyewe, mabotinga yenyewe, yani mabofonge. Hivyo yani staili ni gani huyu, ni vipi wenyewe? Ngoja nikae hata hivi ili tuende sawa wenyewe na hawa wananchi wanaotuangalia huko ni gani yenyewe. Popote tupo, hata hapo wenyewe tuko na wewe.
Kila mahali tuko sisi.
Hivyo tu yani. Baba sasa hapo tukikwambia kwenye mambo na diko hapo ndo utachoka. Yani hapo ndo utachoka.
Watachoka choka sio choka ndogo.
Yani hapo ndo utachoka. Kwanza si wadufudu. Diko yetu si ni maboboro kama jinsi unavyotuona hivi, sisi tunakalisha hivi kitu kama visado kama 100 hivi.
Kasia na maji yenyewe sikuisha.
Hivyo tu yani utachoka tu mtazamaji. Utachoka ufe.
Aina ya nguo zenu zimekuwa zinawashangaza sana watu. Watu wanatumia ubunifu gani kutengeneza mavazi mnayovaa?
Ndio hivyo inabidi wachoke, sio kuwadatisha tu yani. Mavazi yetu kwanza tunaagizaga Dubai au England huko kwa Somali yenye.
Mnatumia shilingi ngapi?
Mapigo ya wadudu haya.
So shingapi kwenye bei hapo sasa? So hapo kwenye bei hapo wananchi ndo watacheka.
Simtajie bei. Ukimtajia bei hapa anaweza kakimbia.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Hebu tuambie wewe.
Hapa mimi nimeshavaa kama hela orange.
Shilingi ngapi?
Hela orange kwa nini shilingi ngapi unajua?
Ah, mimi sijui ndio maana kauliza.
Milioni 7.
Hii baba, so milioni 7 ni matilioni ya madolaksi. Wewe umeona hizo hizi ni ndinga. Hapo yenyewe kwanza nitake tuende tutie pale tutimbe zetu hata la pale Shivange yenyewe tukapaki ndinga zetu yani.
Wadudu nyie mna mahusiano, labda mna mademu, wasichana,
Kwisha. Sisi tunapeleka wapi na wewe mademu?
Baba. Wewe ni vipi mademu sisi tunapeleka wapi? Ni vipi? Anatuletea staili gani?
Tugogo si kama sisi hatunaga demu wala mambraksi yoyote.
Ndio hivyo tu inabidi wachoke wenyewe, sio kwamba ni vipi. Sisi na machuleti.
Kwenye mko single.
So tuko single.
Sisi tuko single alone.
Tuko single alone jomba vipi?
Labda mimi mwanangu ni huyo hapa na demu wangu. Ndio huyo hapa.
Hapo sasa ndo atachoka. Mimi nyo malaya wangu ni huyu hapa. Huyu ndo malaya wangu, huyu ndo demu wangu. Hivyo tu yani utachoka mtazamaji unotu ni gani wadufudu hapo ni gansi.
Mkisema malaya mnamaanisha nini?
Si la mama.
Yaani la mama, sio la mama wangu ndo huyu hapo.
Si la mama huyu.
Ni vipi?
Amepigwa chata yenyewe mdudu hapo yenyewe.
Wewe ni vipi? Wewe bwana.
Amepigwa chata.
Wadufudu. Hivyo tu.
Si mama la mama kwisha.
Ndio hivyo inabidi wachoke, uliza mengine. Hivyo tu yani.
Haijatokeaga hata mtaani mkasingizio labda kuna lichata linafanana na nyie watoto nini, demu ana mimba kajilengesha.
Nani huyo?
Embu bovonga na mdifingi embu kwanza.
Ah, Mungu wangu. Nani wanachata mdudu? Nani wanachata mdudu?
Embu mbofonge kwanza.
Aseje itokea dunia nzima, sio Chuga tu, yani dunia nzima hajaitokea.
Embu hivyo tupokane.
Na atakayetokea ni bado hajazaliwa.
Ndio hivyo tu yani inabidi wachoke wenyewe, yani nitachoka mfe. Ngoja nivae hata hivi ili tuende sana hata vae watazamaji. Hivyo
Wadudu tofauti na Chuga, mkoa gani mnaweza kuishi?
popote so Chuga.
Labda Jamaika.
Labda Jamaika tu peke yake ndo hatuwezi kuishi. Wewe vipi watazamaji? Una kama vile tuletea ni gani? Si popote si kambi. Popote
Wadudu kila mahali wapo wenyewe, hadi wako zaidi ya 3,000.
sio kila mahali, alafu popote tupo, hata geto kwako kituwaza tupo. Ni vipi?
Hata hapa nyusi tuko naye, sio geto tu, hadi hapa tuko naye.
So ndo hivyo. Alafu hapa kwanza nikiangalia huku watu walivyo wengi huku kuna maokoto yetu kama milioni 70 hivi.
Nani mshamba kule nyame washa kamera yake.
Mmesema mnatumia boboro.
Tunakula maboboro sisi na maji.
Ndo hivyo tu.
Kinywaji gani mnatumia tu baada ya kula boboro?
Hamna kinywaji.
Labda juisi, labda mnashushia.
Hamna wadufudu watumiagi juisi, ni watoto wa Dar es Salaam tu ndo wanatumia mani gani?
Je, mnatumia nini?
Ni vipi? Hatutumii kitu yote, ni maboboro na maji lita 70. Ni vipi yenyewe?
Na tutumii kinywaji yote ni maji tu na boboro.
Ndio hivyo tu yani.
Wadudu shule mlisoma?
Hatujasomaga ni hata sio wadufudu kwanza sisi tumeshushwaga yani.
Kwa nini?
Ndio hivyo tu yani.
Tumeshushwa na mapako wetu, si wachojendaga shuleni.
Ndio hivyo tu. Hatujuagi, ndio hivyo tu tunabahatisha bahatisha.
Natumiaje simu sasa?
Hiyo simu sasa ndio hivyo kubahatisha bahatisha, kama kujua hata Mungu amwachagi mja wake. Wewe ni vipi?
Mungu akunyimi vyote.
Ndio hivyo tu wenyewe. Ni vipi? Analeta staili gani? Kwanza hapa nikicheki kama vile kuna mvua inakuja yenyewe. Ah, yeye ni vipi? Nataka tukajifiche yenyewe na yeye na wetu wenyewe.
Kapande ndege asetuwai.
Ndio hivyo.
Mimi nataka niambie kuhusiana na staili yenu ya nywele hiyo ikoje hiyo, imekaaje? Naona alama ya ulizo.
Huyu ni vipi? Alama ulizo.
Maboko na nani? Maboko na nani?
Hebu tuelezee hiyo staili yako ya nywele.
Sio kwamba ni vipi, hapo tuko na Mjapani, huyu ni vipi?
Hii
Tamkorea.
Hiyo yako ya nywele unaiongeleaje hiyo?
sasa style ya kitofauti yenyewe dunia nzima.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Hii ni baba mkanye mwanao, so inaitwaje?
Kwa nini baba mkanye mwanao?
Hiyo nimefikiria tu ikamwe pewe jina hilo.
Kwa nini ukaweka hiyo alama ya ulizo?
So alama ulizo hii ni Mr. Baba mkanye mwanao, ni Mr. Kurdonyo.
Kwa nini tusingeweka X na alama zingine pia ziko nyingi?
Hiyo X ni ya kwako, sio ya kwangu.
Hivyo tu yani, hivyo tu ni mambo na kukatiana, lakini polepole wa yeye.
Ya kwangu ni hiyo hapo yenyewe, baba mkanye mwanao, so X. X ni za kwao na majumlisha.
Ndio hivyo tu na magawanya na kutoa yenyewe.
Arusha machali wanachomana sana visu, matukio ya watu kuchomana visu ni mengi. Anyie kama wadudu mnaliongeleaje hilo swala? Lakini pia mmekutana na matukio kama hayo mangapi?
Baba ni mengi. Yani mpaka sasa hivi tumefika hivi tumekuwa dufudu. Tumekutana na matukio mengi sana. Hata wadudu wetu kama 70 hivi wameshachomwaga yenyewe. Sema ndio hivyo tu kwenye harakati ya wadudu kutamaniana, ndio hivyo lakini ni mbaya tu.
Sasa chuga kutamaniwa si muda wote, yani saa yote unadungwa kiswani ni mbaya mnaga nzuri.
Ndio hivyo tu, inabidi wapenzi watazamaji wachoke yenyewe.
Kwenye misiba nyinyi, taarifa zilizopo nyie kwenye misiba huaga mnazika na visu, mnaleta fujo. Kwa nini?
Hatuletagi fujo, ni kwamba wanaokujaga kwenye msiba ndo wanaletaga mawengi. Tunawapokea jinsi wanavyokuja. Si hatunaga shida na mtu.
Hivyo tu tabaki yenyewe.
Wachungaji wanalalamika nyie hamsikii kabisa, mkiambiwa subirini, nyie mkianza kuzika mnazika na mikono.
Wachungaji ni kina nani jomba? Wachungaji ni kina nani? Hata si nyinyi ni wachungaji.
Sio wachungaji, si tunadi mamsikiti na makanisa.
Hivyo tu.
Sema wenyewe wachungaji wanatukoraptia, ndio maana tunawaleta makosa.
Ndio hivyo tu, inabidi wabaki. Hata wachungaji nyoa kidogo wakijidokonya tunapita nao.
Kwa nini mnazika na mikono?
Ndio hivyo, sisi tuna mashule yetu aise jomba.
Sasa mambo na machule, uko na machule zizi kana beleshi. Unaweza zika hata na kucha.
Machile nini?
Wewe ujomba vipi?
Zungumza tena machule aje utambue tena mtu akikwambia na machule.
Jomba vipi?
Hii ndio maana kauliza.
Ni staili gani na tuletee mbofunga nayo kwanza yenyewe?
Unaka yenyewe unatukorogea hata tukuelewe tena hapa. Hapa yenyewe si tuna machule zaidi ya machule yani. Yaani ukiambiwa machule yani kana wewe mtu mbali ana machule anaweza hata kumeza.
Ana njaa
So njaa yani utakuwa mfikirie mara mbili mbili.
au ana rosto ya ugoro kidogo.
Goro wapi jomba? Sisi yenyewe ugoro, vichwa vyetu wenyewe vina ugoro. Ndio hivyo, afu ni chuga kama chuga, chuga kama Jamaika vile. Yoyote mwenye meno mekundu kwanza ni mdufudu, hivyo tu yani. Hairudiwagi, ikirudia baba la baba hiyo baba ndio itarudi jini mapanchori. Hivyo tu yani, mbofunga nayo ni staili gani natuletea udinki?
Nasikiliza mziki gani mkiwa Arusha?
Yoyote ni mziki, lakini sana sana mambo na hip hop. Mambo na
Kuna ile taarifa habari na matangazo ya Vivo tunasikilizaga wadudu, sio nyimbo.
hivyo. Mambo na taarifa habari na matangazo ya vifo ndo tunaosikiliza, sio wadufudu. Na mangoma mabraza wetu kama kina Fido, kina nani na wengineo, yani hivyo tu yani.
Okay. Natarajia kwenda kwenye msiba wa nani hivi karibuni?
Hata wakwako tunakuja kwenye msiba wako.
Hivyo tu, maana kama huko unapoelekea unaenda kuombea wadufudu wetu wenyewe endelee kunigani. Hata wewe ukifa kwanza tunakuja kuzika yenyewe. Kwanza jombo tumzike na nini?
Tunamfukia na masendeu sisi, tunamfukia na masendeu sio mikono.
Wakati
Baba huyu takiwa tumzike na masendeu.
mkiwa kwenye msiba tu, wakati gani uwaga mnaupenda sana ule wakati ukifika au wadudu uwaga pale ndio burudani?
Wakati wa kuzika yani kumfukia mtu wetu.
Hivyo tu, jombo utachoka leo na maswali yako.
Tutakagi kitu ingine, tunatakaga tu wakati wa kuzika. Chakula yenyewe hatutakagi, chakula ni ya kwao, sisi tunataka sehemu ya kuzika tu ndo tunatakaga hiyo.
Hivyo tu basi yenyewe. Hii baba watachoka yenyewe tuwaache.
Machali wengine ambao pia wanakuja kama nyie wanajiita wadudu kimtindo pia ni wengi vinoma.
Yaani hapo baba, hapo ndo umegusa. Yaani kuhusu hapo hivyo baba, waendelee kuja tu hivyo. Afu kingine, ukiona mtu amekukubali harakati yako ndo hivyo. Ni mtu akikubali harakati lazima akuige. Kama ingekuwa hajadata asingeiga jomba.
Ni kwamba amekubali harakati za wadudu wa chuga ndio maana anaiga. Nikuta hajakubali wasingetuiga. Alafu wenyewe ni mbaya tu.
So nani hata Rosalinho sasa si ameini gani yenyewe amedata na mapigo ya wadudu naenda kumaona ni gani, na bado yenyewe Rosalinho bado bado bado.
Takiwa mulike kuanzia juu mpaka chini wadudu wenyewe si unani gani? Ni mbaya tu, hamna nzuri.
Huenda kuna watu pia
Alafu chuga sio Tanzania, chuga ni nchi.
mnahitaji shilingi ngapi kualikwa kwenye msiba, kufanya mazishi, kufukia watu?
Hii jomba, mbona natukoroga?
Tukikutajia bei kulipa wadudu utaweza kutulipa. Sisi tunakujaga tu kwa hisia zetu wenyewe kwa machule.
Kwa mtu ambaye ingependa labda kualika kwenye msiba labda wa ndugu yake.
Natakiwaje private tubonge naye sio hapa. Tunabonga naye kwa private sio hapa hivi. Ndo atualike.
Tofauti na kwenye misiba mnaweza kuhudhuria sherehe gani nyingine?
Shughuli yote tunakuja kwenye shughuli yote. Wadudu wanakuja mpaka kanisani, msikitini, sijui kwenye mazishi, kwenye masherehe, sijui matafrija, mama, kila kitu wadudu wenyewe wanani gani.